Kila ukionacho kinakubabaisha. Wakati mwingine umeona vitu upo nje ya msikiti, unafunga swala, kwenye swala unaanza kuona ama yule hatari, na huku unaswali una
الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu, ndugu Waislamu, na nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu Mola wetu mlezi wetu. Wasia huu nahitajika na mimi kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo la kumwogopa muumba huyo, na ijulikane wazi kwa yoyote katika viumbe wa Mwenyezi Mungu, walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Ijulikane habari hii Mwenyezi Mungu anaitoa kwa viumbe wake wote, kujulikana kwenyewe kujulikane kwamba ni vyake Allahu subhanahu wa ta'ala, ni milki yake na anaendesha vile ambavyo anavyotaka yeye. Kwa nini? Kwa sababu vyake vyote kabisa ni milki yake vilivyoko mbinguni, wama fil ardi, na hata vilivyoko ardhini, vyote kwa hakika Mwenyezi Mungu ni miliki yake na anaviendesha kwa mujibu anavyotaka yeye, wala hakuna kumpangia katika uendeshaji huo. Liyajzia alladhina, ameweka Mwenyezi Mungu mambo duniani kwa ajili ya challenge kabisa kabisa, kuwa challenge viumbe wake, ili awalipe wale ambao asau bima amilu, wamefanya vibaya katika matendo ambayo waliagizwa na Mola wao, wakatenda vile ambavyo wamependa wenyewe. In yattabi'una illa dhanna, na katika kutenda kwao Mwenyezi Mungu aliyalipa mabaya, kwa sababu katika kufanya kwao hawafanyi isipokuwa wanafanya kwa mawazo waliokuwa nayo, wama tahwa al-anfus, na yale ambayo yanatamaniwa na nafsi. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, Mwenyezi Mungu analipa mabaya kwa sababu umewajia kutoka kwa Mola wao uongofu maalum. Basi Mwenyezi Mungu liyajzia alladhina asau bima amilu, ameweka Mwenyezi Mungu mambo haya ya ibada ili aje alipe wale ambao watafanya vibaya katika matendo yao ya ibada. Wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, waliofanya vibaya ni wale ambao ittaba'u dhununa, walifuata mawazo yao, wama tahwa nufusuhum, na yale ambayo yanatamaniwa na nafsi zao, ndiyo Mwenyezi Mungu akalipa vibaya wale ambao Ittaba'u ahsana ma amilu, wamefuata yale mazuri katika walioyatenda. Ndio Mwenyezi Mungu anasema wayajzia alladhina ahsanu bilhusna, na Mwenyezi Mungu aje alipe baadaye wale watenda mazuri, awape mazuri, kwa sababu wa laysa lilinsani, kawaida Mwenyezi Mungu ilivyo, hakuna kabisa kwa binadamu kulipwa illa ma saa, isipokuwa ile ile juhudi yake alionyesha katika dunia hii. Wa anna sa'yahu sawfa yura, na kwa hakika mtu juhudi yake yoyote aliyoionyesha katika mambo ya dini itaonekanika kabisa. Thumma yujzahu, ikisha Mwenyezi Mungu atamlipa mtu huyo aljazaa alawfa, malipo ambayo kamili yenye kutimia. Wala yadhlimu rabbuka ahada, na Mwenyezi Mungu kamwe hatumdhulumu mja wako yoyote yule. Tayib, wayajzi alladhina ahsanu bilhusna, na iko siku Mwenyezi Mungu atalipa wale waliotenda mazuri kuwapa mazuri. Alladhina, watu wenyewe ni wale ambao yajtanibuna kabaira lithmi, wanajiepusha na madhambi makubwa, hawana shida nao. Yajtanibuna kabaira lithmi walfawahisha, wanajiepusha na madhambi makubwa kabisa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu na hata yale machafu kabisa kuingia katika bahari ya zinaa, illa lamam, labda katika mambo madogo madogo ya madhambi ambayo haiyumkiniki kwa yoyote katika viumbe Mwenyezi Mungu, lazima anakuwa anaingia katika baadhi ya akhtai madogo madogo kabisa kabisa. Tayib. Kama Mtume alivyosema, kullu ibni adama, kila katika viumbe wanadamu, khataun, anayo kawaida ya kuingia katika makosa, anakosea. Hakuna katika viumbe waliokamilika isipokuwa viumbe wanakosea. Wa khairul khataina, lakini waliokuwa bora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu atawabuna, ni wale wenye kusogea kwa Mwenyezi Mungu haraka kutokana na woga waliokuwa nao baada ya kupata mawaidha, wakiona kwamba wamekumbushwa pointi na walikuwa wako katika makosa, upesi wanakuwa wanang'oka katika makosa hayo, wanakimbilia kwenye msamaha Mwenyezi Mungu, kama alivyosema wa anibu ila rabbikum, najiegemezeni kwa Mola wenu aliye mlezi wenu, wa aslimu lahu, nasilimuni, jisukumeni kabisa, jing'oweni katika makosa, katika makorokoro mliokuwa nayo, musallim amri za Mola wenu, wa aslimu lahu min qabli an ya'tiyakum al'adhabu wa antum la tash'urun, kabla mambo hayo haijakufikia adhabu ya Mwenyezi Mungu na nyinyi mtakuwa mtambui kwa namna gani Mwenyezi Mungu sisi anaweza kututia mkononi, hatujui. Basi anatangazia kabla kufikwa na hayo, rejeni kwake, na halafu kama mmekubali Uislamu, salimu ni amri kwake yeye Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, pasiwe na pahala labda ulibakisha katika Uislamu wako, ulisilimu lakini hukuingia yote kabisa, umebakisha baadhi ya nafasi ya mambo mengine ambayo hayo labda kukutokezea problem yoyote kabisa kimakosa, labda pengine labda umejaribiwa katika ugonjwa pengine, au umejaribiwa katika challenge ya mtihani wa kimali, basi ukaona kwamba uweke nafasi kidogo ya mtego huku, usiingie moja kwa moja katika Uislamu, ukaja ukaonekanika, wewe mpaka wewe basi uliomuamini Mwenyezi Mungu unaingia kwenye ushirikina, basi angalau usiongaliwachia watu wengine ambao kidogo hawajakuwa na imani kama hii, mpaka wewe basi ukajibakishia nafasi kama hizo. Hapana, waslimu lahu, nasalimuni amri kwake yeye Mwenyezi Mungu, min qabli an ya'tiyakumul adhabu wa antum la tash'urun. Mambo hayo nayafanya kabla bado hamjafikiwa na adhabu, na nyinyi mkiwa hamtambui adhabu hiyo itakuja kwa wakati gani, kwa namna gani Mwenyezi Mungu anaweza kuadhibu, hamtambui hilo. Basi yafanyeni hayo kabla ya kufikia adhabu hiyo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Isiwe tena magarini muziki wa Islamu kabisa kabisa, Isiwe tena majumbani mtindo mmoja magoma, isiwe tena kwenye maharusi watu wanakwenda vile ambavyo wanataka wao, wanavaa vile ambavyo wanataka wao. Isiwe tena kwenye maharusi magoma mtindo mmoja, hapana. Waaslimu lahu min qabli an yatiyakum aladhabu wa antum la tash'urun. Utawashangaa kabisa kabisa Waislamu wanausoma vipi Uislamu na wameuelewa vipi, na hawa ambao wanafundisha Uislamu, kuwafundisha Uislamu wanaofundisha kwa namna gani? Kwa nini inatokea watu tena kumshirikisha Mwenyezi Mungu? Inakuwaje tena wanawake kuwekwa uwanjani kabisa kabisa mbele ya kadamu nasi, wakawekwa uwanjani pale wacheze, wakarekodi mchezo kabisa kabisa, bibi harusi na bwana harusi kumshengerekea. Ikawa tena na mtandao kufanya kazi, watoto wari kabisa kabisa, inakuwaje? Na pengine itokee baadaye asome mmoja wao Qur'ani pale. Uislamu huu wanafundishwa vipi? Mbona Uislamu hauko hivyo? Hawa wenye kufundisha Uislamu hawa lazima wawe makini, kwa sababu wamechukua kitu kizito, amana. Kwa hivyo waaslimu lahu, na salimu amri kwa Mwenyezi Mungu katika mambo yote. Walislamu huwa alistislamu, na Uislamu maana yake ni kujisalimisha binadamu yote mzima kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Lolote atakaloletewa na Mola wake anakuwa yuko tayari. Haweki makufuli baadhi ya milango katika mshipa yake ya damu kwamba kauli hii ya Mwenyezi Mungu hakuna ruhusa kupita katika mshipa huu wa damu. Ikafika kwenye moyo mimi ikanivunjia matamanio yangu, kwa kauli hii sipendi kabisa. Hapana kabisa. Yatakiwa usilimu ujitupe katika Uislamu yote mzima kabisa. Likiletwa agizo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uko tayari nalo. Min qabli an yatiyakum al'adhabu antum la tash'urun an taqula nafsu, isije ikafika wakati tena nafsi ikasema ya hasarata, hasara yangu leo iliyoje, ala ma faradtu fi jambi llahi, kwa yale nilochafua kwa upande wa Mwenyezi Mungu. Nilikuwa nikifikiri ni dini, kumbe sio dini. Nilikuwa nikifikiri kwamba ile ndo ibada yenyewe kabisa kabisa, kwa sababu namshangirikia bibi harusi na ngoma uwanjani tunacheza sisi na maustadhi wetu ndo alikuwa anatushikilia. Toeni sauti nyororo kwa ajili ya mvuto kabisa kabisa, atakayesikia kaseti hii awe ni upesi kabisa kununua. Kumbe nilikuwa nachafua Uislamu wangu. Ya hasarata ala ma faradtu fi jambillahi wa in kuntu, na kumbe mambo yale yalikuwa hayafai, ilikuwa mimi la min alkhasirina, ni katika watu waliokula hasara sana. Au takula, au ikafika wakati nafsi ikasema lau anna Allaha hadani lakuntu minal muttaqina, lau kama Mwenyezi Mungu angalinipa mwelekeo kule duniani, nikapata njia iliyokuwa nzuri kabisa, nikakaa na watu waliokuwa wazuri, walaosoma Uislamu wakaujua vizuri mno, walaosoma tauhidi wakaijua vizuri, basi lakuntu minal muttaqina, ningelikuwa ni katika wamchao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au takula, au ikafikia wakati nafsi ikalalamika, wakati hakuna tena malalamiko isipokuwa ni kula hasara tu. Ikafika wakati nafsi ikasema lau anna li karratan, lau ingelikuwa mimi nao mrejeo mwingine. Labda mtu anakufa halafu baadaye anakaa miaka 50 miaka 100 kwenye kaburi, halafu baadaye anatolewa anapewa roho nyingine. Ingelikuwa lau kama kuna nafasi hiyo, la kuntu minal muhsinina, ningelikuwa wallahi nishayaona ya kuyaona na adhabu nishaziona, nisingelifanya mchezo tena mimi huku. Ningelipata nafasi ya kurejeshwa duniani mimi nikapata uhai kama aliyokuwa hai duniani, nisingelifanya mchezo tena kabisa. La kuntu minal muhsinina, ningelikuwa ni katika wafanyao mazuri kuliko wengine. Bala, Mwenyezi Mungu amwambie muongo. Kwa nini muongo? Hapana. Qad jaatka ayati, zilikufika aya zetu, fakadhabta biha, Ulizikanusha waziwazi, mpaka hili ni haramu, na ulikuwa una mdomo mrefu sana wa kusemea, ulikuwa una mdomo mrefu sana kabisa kuzungumzia. Qad jaatka ayati, aya zangu zilikufika, fakadhabta biha, ukazikanusha aya hizo, wastakbarta, na ukajivuna, kwa sababu unapata maisha eti pesa zinakuingia. Unajua mtu akitoa wimbo fulani, akiutoa wimbo kabisa, kila mmoja anakuwa anahitaji wimbo mpya umeingia mtaani, wimbo mpya umeingia mjini. Kwa hivyo ulikuwa unapata pesa, ulikuwa unajivuna kwa mambo hayo. Wa kunta minal khasirin, na ukawa ni katika watu waliokula hasara sana, kwa sababu kila atakaosikia basi lazima wewe utaingia katika bahari ya makosa. Kwa hivyo alladhina yajtanibuna kabaira alithmi walfawahisha illa allamam, isipokuwa makosa madogo madogo. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, watakaobahatika kuingia hapo basi Mwenyezi Mungu ni mpana wa ukunjufu, ni mkunjufu kabisa wa msamaha wake. Huwa a'lamu, Mwenyezi Mungu kwa sababu ndo mwenye kujua, bikum, kuwajua nyinyi, anawajua mtaingia katika makosa. Idh ansha'akum min al-ardi, tangu alipokuanzisheni kutoka ardhini kabisa. Wa idh antum ajinnatun, na wakati mlipokuwa nyinyi ni mimba kabisa, fi butuni ummahatikum, kwenye matumbo ya mama zenu, basi Mwenyezi Mungu anajua. Fala tuzakku anfusakum, hakuna haja tena ya kuzitakasa nafsi zenu kwamba nyinyi ni wachaji. Huwa yeye Mwenyezi Mungu peke yake a'lamu biman ittaqa, ndo mwenye kumjua nani ambaye alosogea kwake zaidi, nani ambaye anamwogopa zaidi. Mwenyezi Mungu ndo ajuaye. Rawa al-Imamu Ahmadu, amepokea maneno kidogo kabisa al-Imam Ahmad an Ibn Abbas, kutoka kwa sahaba Abdullah ibn Abbas qal, Abdullah alisema ma raaitu shay'an ashbaha billamam, mimi sijaona kitu ambacho kimefanana na haya makosa madogo, mimma qalahu Abu Huraira, kuliko mimma qala Abu Huraira, kuliko yale ambayo aliyatamka Abu Huraira ani nabii sallallahu alaihi wasallam, amesoma Abu Huraira kutoka kwa mtume wake Muhammad, rehema za Allah zimwendee na amani pia. Qala, mtume kasema, inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu aliyotukuka, kataba ala ibni Adama, ameandika kabisa kabisa na kufaradhisha kwa mwanadamu hadhahu min zina, fungu lake la zinaa, Mwenyezi Mungu ameandika hivyo. Adraka dhalika, anakuwa mtu fungu hilo analipata, la mahalata, hakuna mbinu wala hakuna ujanja, hakuna budi kabisa anaingia katika bahari hiyo ya zinaa, la fungu la zinaa. Fazina alaini, sasa zinaa ya macho uliyokuwa nayo mawili, anadhuru, kutazama sehemu ambayo haihusiki, hairuhusiki kabisa kabisa kwa Muislamu kutazama, labda kwa mkewe pia au kwa watoto wake au kwa wale ambao si ruhusa kabisa kabisa kwake yeye kuwaoa. Wazina lisani, na zinaa ya ulimi, annutqu, kuzungumza mambo ya sofa yasokuhusu, hiyo pia ni sehemu ya zinaa yako kabisa Mwenyezi Mungu ambayo ameandika. Ibn Abbas anasema mimi sioni kabisa kabisa jambo ambalo linafanana na lamam, madhambi madogo, isipokuwa ni hapa. Wanafsu, na nafsi kwa hakika, tamanna, mara nyingi baada ya kuwa macho yashatupa mtazamo pahala na ulimi ushakuwa sasa unazungumza baina ya huyu na yule. Wanafsu tamanna, na nafsi inakuwa inatamani, inategemea na ile reference kabisa mazungumzo yalivyo. Ikiwa ni mazungumzo ambayo ndani yake kuna matumaini, basi nafsi utaona hiyo inaanza kukosheka kabisa kabisa kabisa, nafsi kidogo kidogo. Watastahi, Na inapenda kabisa. Walfarju, na hatimaye sasa utupu nao, yusaddiqu dhalika, utaona huo nao sasa unathibitisha mambo sasa, na shetani anaingia kati kabisa, au yukadhibuhu, au nalikanushia mbali jambo hilo, kwa hilo haitowezekana kabisa kabisa, niko tayari kuishi hivi hivi, lakini kwa kuingia katika bahari hii ya zinaa sitoweza kabisa, nafsi ninakwambia hivyo. Hadithi hiyo akhrajahu, wametoa Imam mawili Bukhari na Muslim fi sahihaini, katika vitabu viwili. Aliposema Allahu subhanahu wa ta'ala, inna rabbaka wasi'ul maghfirati ay rahmatuhu wasi'at kulla shay'in, rehma zake Mwenyezi Mungu yeye zimeenea kila kitu, wa maghfiratuhu tas'u, na msamaha wake kwa hakika unaenea, adhunuba kullaha, madhambi yote kwa hakika. Lakini ueneaji huu liman taba minha, kwa yoyote ambaye aling'oka katika makosa, iwe ni ya ushirikina au ni ya zinaa au ni ya kuzitumia mali zake vibaya, katoka katika hayo. Ka kaulihi taala, kama pale Mwenyezi Mungu aliposema, qul ya ibadi, sema Muhammad kuambia waja wangu, alladhina asrafu, ambao waliharibu sana nafsi zao, alladhina asrafu ala anfusihim, ambao walizifanyia fisadi sana nafsi zao, walipoteza sana umri wao walipokuwa vijana kabisa kabisa, walitumia mali zao ovyo, muda wao wakautumia ovyo kwenye mipira, kwenye wasanii, walitumia muda wao huo mpaka mtu anashakuwa mtu mzima kabisa. Wameharibu haribu sana. Wanaambiwa na Mola wao, la taqnatu min rahmatillahi, musikate tamaa kabisa kabisa, kwa kuwa mmetubia hakuna kuvunjika moyo. Min rahmatillahi, na rehma za Allahu. Inna Allaha, hakika Allahu yeye, yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe makosa yote. Innahu, kwa hakika yeye, huwa alghafuru rahim, ni msamehevu halafu mwenye huruma nyingi sana kabisa kwa viumbe wake, kuliko hata mzazi kumhurumia mwanawe. Huwa wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allah aliposema, huwa a'lamu bikum idh ansha'akum min al-ardi, maana tamko hilo ni kwamba huwa basirun bikum, yeye ni mwenye kuwaona nyinyi, alimun biahwalikum, ni mtaalam wa hali zenu, anajua kabisa hali zenu, wa af'alikum, na vitendo vyenu, wa aqwalikum, na maneno yenu, allati tasduru ankum wa taqa'u minkum, ambayo yanatokea kwenu maneno hayo na vitendo hivyo, hina anshaa abakum min al-ardi, tangu alipomuanzisha baba yenu kutoka ardhini. Mwenyezi Mungu ashajua zamani maneno yenu, vitendo vyenu, tangu alipomwanzisha abakum min al-ardi, kutoka ardhini, wastakhraja dhurriyatahu, na akakitoa Mwenyezi Mungu kizazi cha baba huyo, min salbihi, kutoka kwenye mgongo wake, amthala dharri, mfano wa mchanga vile. Mwenyezi Mungu amewatoa watoto wa baba yetu Adam kutoka kwenye mgongo wake mfano wa mchanga. Basi Mwenyezi Mungu amekujua hali yako tangu huko kabla hujaingia kwenye tumbo la mama yako, wala hakuna kabla ya kufanya mahusiano baina ya baba yako na mama yako wakaweza kuona wana kabla ya hapo. Pengine baba mtu amevutika na jicho la ahali yake kabla ya kuona, na pengine mmoja kavutika na mguu, mguu ule ikawa ni sababu ya kutolewa shekhe katika mgongo ule, sababu ilikuwa ni mguu. Na mwingine sababu ilikuwa ni nyusi, mwingine sababu imekuwa ni macho. Kumbe Mwenyezi Mungu pale kwa sababu ya macho anataka kumtoa mtume, kwa sababu ya macho anataka kumtoa sahaba, kwa sababu ya macho anataka kumtoa walii. Huo ndo uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Wasakhraja dhurriyatahu, na Mwenyezi Mungu akatoa kizazi cha baba huyo, min salbi, kutoka kwenye mgongo wake, amthala dharri, mfano wa mchanga kabisa. Thumma qasamahum, ikisha Mwenyezi Mungu akawagawa watoto hao, bado hawajaingia katika matumbo ya baba zao, mchanga kabisa. Thumma qasamahum, hapa utajijua binadamu jinsi ya kule ambako unatoka, halafu baadaye Mwenyezi Mungu akuingize kule, yani jinsi ya vile ambavyo utajifikiria kwa hakika binadamu amekuwa dhaifu kabisa kabisa. Sasa magharrahu birabbihil karimi, utashangaa kwa hakika upande wa binadamu ni kitu gani kinachombabaisha, kinachomdanganya hata isifikie wakati akakaa kitako darasani akasoma maneno ya Mola wake, hata ikafikia wakati akamwabudia Mola wake. Inakuwaje mwanadamu huyu akenda akamuomba mwingine jini? Inakuwaje mwanadamu huyu akenda kwa mganga wa kienyeji akaandikiwa kwenye karatasi wino mwekundu Ayatul Kursi na Qul a'udhu birabbil falaq, akaambiwa hii weka kwenye kiuno, hii weka kwenye bega la mkono wa kulia, na hii iweke kwenye mlango, na hii utaweka mchagoni pako pale, halafu hii nyingine utaweka kwenye duka lako. Inakuwaje binadamu huyu kufanya hivyo? Ma gharraka birabbikal karim, ni kipi kilichokudanganya kwa Mola wako aliye mtukufu aliye mkarim, alladhi, Mola ambaye khalaqaka, amekuumba wewe, fasawaka, akakuweka sawasawa, faadalak, akakuumba mazingira maumbile ya uadilifu kabisa kabisa. Inakuwaje binadamu kuingia huko, kuingia katika bahari ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kumuona kwamba huyu si hafai? Njia zote alizomtoa binafsi ya kile chakula chake anachokipitisha katika mdomo wake, anaingiza tonge moja moja, halafu fuko linatuna, yani hawezi kujifikiria kabisa kabisa, anakipitisha kitu kimoja kimoja kabisa, halafu inakuwaje fuko linatuna, likishatuna huko ndani mazingira yanakuwaje? Haya mambo kwa hakika yanatakiwa mtu afikiri kweli kweli kabisa. Ukishajiona hivyo, wallahi huthubutu, kisha huthubutu kwenda kwa mganga yoyote yule kwa ajili ya kukutengenezea harusi yako, mambo yako, duka lako, upate kuajiriwa, mwenzako afukuzwe kazi, wewe usifukuzwe. Huthubutu kabisa jambo hilo. Lakini kwa kuwa itikadi imekuwa ni kidogo finyu kabisa kabisa, na baadhi ya wale ambao wanafundisha Uislamu wenyewe wana maradhi, wenyewe ni wagonjwa kabisa, wanahitaji kuwekwa darasani wasome kwanza, wafundishwe wao itikadi kwanza, wafundishwe tauhidi kwanza. Ndio maana ukaona Uislamu unafahamika kabisa kabisa vibaya, Uislamu unafahamika kimakosa, kwa sababu wale wafundishaji kabisa kabisa sio. Basi baada ya Mwenyezi Mungu kuwatoa viumbe hao katika mgongo wa Adam, thumma qasamahum fariqaini, ikisha Mwenyezi Mungu akaagawa makundi mawili. Hapo ndipo penye mtihani sasa. Makundi mawili haya, fariqan liljannati, kuna kundi kaligawa hili special kwa ajili ya peponi, wa fariqan lisairi, na kuna kundi special litakuwa na sikio kaidi ambalo alisikii dawa ya aina yoyote. Si kwa maneno yangu, si kwa maneno ya mitume wangu, si kupitia masahaba, si kupitia wenza wao binadamu kawaida, hawasikii dawa la aina yoyote. Waman asdaqu min Allahi qila, na unadhani nani mwenye mazungumzo yaliyo ya kweli zaidi ya Mwenyezi Mungu? Waman asdaqu min Allahi haditha, na nani unafikiri msimulizi wa habari zaidi aliyekuwa mbora mzuri zaidi ya Mwenyezi Mungu? Humpati kabisa mwingine. Fabi ayi hadithin, basi ilivyokuwa ni hayo, na tushapata habari hizi, tushapata itikadi hii. Fabi ayi hadithin, kwa mazungumzo gani mtu aelezewe amini? Fabi ayi hadithin ba'da Allahi, Kwa mazungumzo gani baada ya Mwenyezi Mungu wa ayatihi, na aya zake kama hizi zinazoelezwa, yu'minuna, watu itafikia wakati waamini. Kwa vipi? Njia gani zitumike zaidi ya hizo? Utapiga kelele mpaka utapasuka kifua. Tayib, lakini tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie subject hii imuondoe mtu alipo, imfikishe katika daraja ya hali ya juu. Na kama alikuwa na makosa ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu ang'oke mtu, na kama alikuwa na makorokoro mengine nyuma yake kila wakati muziki, ang'oke mtu katika hayo. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuthibitishe kuweza kuingia mambo haya katika nyoo zetu, yapenye katika nyoo zetu, halafu turekebishike baada ya subject hii. Tayib. Rawa al-Imam Muhammad, amepokea maneno al-Imam Muhammad an Abi Bakrata, kutoka kwa Abi Bakrata qala, Abi Bakrata alisema katika tamko la Mwenyezi Mungu, fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Alisema Abi Bakrata, madaha rajulun rajulan, kuna mtu mmoja alimpa sifa sana mtu mwingine, tena wakati wenyewe inda nabii sallallahu alaihi wasallam, sifa zenyewe kazitoa pahala pabaya, maana mbele ya mtume mwenyewe kabisa. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akasema, waihak, una nini wewe? Vipi lakini wewe? Qata'ta unuqa sahibik, umepasua kabisa, umekata shingo ya mwenzako huyu. Miraran, kwa mara nyingi kabisa. Idha kana ahadukum, atakapokuwa mmoja wenu madihan sahibahu, anamsifu mwenzake, la mahalata, hakuna budi, lazima afanye hivyo. Falyaqul, na aseme ifuatavyo. Aseme nini? Ahsibu fulanan, mimi namdhania fulani, namfikiria fulani, wallahu asibuhu, na Mwenyezi Mungu ndo mwenye kumhesabu yeye, lakini mimi kutokana na ninavyomuona namuhisi mwenzangu huyu, wallahu hasibuhu, lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe ndo mwenye kumjua na ndiye atakayemhesabu. Wala uzaki ala Allahi ahadan, na wala simtutakasi kwa Mwenyezi Mungu yoyote kabisa. Ahsibuhu kadha wa kadha, namdhani huyo mwenzangu kwa alivyo ibada zake na msimamo aliokuwa nao, namdhania kwamba huyo atakuwa yuko kidogo na kiwango fulani katika mambo ya dini, kidogo na kiwango fulani katika imani, namdhania yuko hivyo. In kana ya'lamu dhalika, ikiwa anajua hivyo. Tayib. Na pia amepokea Imam Ahmad kutoka kwa Hamam ibn al-Harith qala, Ibn al-Harith amesema, jaa rajulun ila Uthman, alikuja mtu mmoja kwa sahaba Uthman radhiyallahu anhu, fa athna alayhi, akamsifu sana kabisa. Mwenzangu, kwa hakika kwa hali uliofikia uko makini sana kabisa. Fi wajhihi, akamsifu kabisa kusoni kwake, yuko vizuri. Qala, akasema kabisa, faja'ala al-Miqdad ibn al-Aswad, akawa Miqdad huyo Ibn al-Aswad yahuthu fi wajhihi turaba, anamiminia kabisa, anamrushia kwenye uso wake mchanga. Wayaqulu, na anasema, amarana Rasulullah, kiongozi wa umma huu Muhammadi, tuko makini naye, alituamrisha mtume huyu sallallahu alaihi wasallam, rehema za Allah zimwendee na amani pia, idha laqina almadiina, pale tutakapowakuta wakati wowote ule watu ambao wanapenda penda kabisa kutusifu sisi, wanapenda penda kabisa kusifu, annahthu fi wujuhihim atturaba, tuchukue mchanga kabisa tuwamiminie kwenye nyuso zao. Hadithi hii rawahu Muslimun wa Abu Daud. Naingia katika aya nyingine, aya nambari 22. Allahu subhanahu wa ta'ala akasema, afaraaita alladhi tawalla. Je, Muhammadi, katika mambo ya kustaajabisha umemuona mtu ambaye baada ya kueleza yote hayo, habari zote hizo, kukumbushwa neema za Mola wake, kukumbushwa mambo ya tauhidi tangu mwanzo, kukumbushwa kabisa kabisa kwamba dunia hili si chochote si lolote, Na kuelezwa kwamba Mwenyezi Mungu anajua tangu alipowatoa katika mgongo wa baba yao wakiwa ni mchanga kabisa. Mwenyezi Mungu anajua yote hayo aliyoeleza. Afaraita alladhi tawalla, katika jambo la kustaajabisha na kushangaza kabisa, mawaidha yote yanayotolewa, umemuona mtu ambaye ameyapa mgongo hayo, ameona chochote si lolote. Tawalla a'rada an dhikrillahi, amepuuza, amedharau kabisa kabisa maneno ya Mwenyezi Mungu. Wa ata qalilan, na kama kutoa au kutii, ametii kidogo katika amri za Mwenyezi Mungu, alitii kidogo sana kabisa, pengine wakati ambapo anacho mtu kitu. Alipostaafu tena hana lake jambo kabisa, magwanda kavua. Sasa kila mmoja anamkanyaga kwa miguu, kila mmoja sasa anamdharau kabisa kabisa, zile kamande hanazo tena kabisa kabisa, anatembea akiomba kabisa kabisa, hata kipande cha baskeli hanacho kabisa kabisa. Ata qalilan, ametoa kidogo baada ya kuwa alikuwa nacho kabisa kabisa. Alipotoka kazini, basi hakuna jambo tena. Sasa imebakia kabisa kabisa kuomba nafasi za kusoma adhana, ndiyo sehemu yake ya kupata posho pale. Imebakia sasa kuomba nafasi ya imamu pale, watu wanagombana kabisa kabisa misikitini humo, kila mmoja anadaiwa nafasi ya imamu pale, kila mmoja aomba nafasi ya uswalishaji pale, kila mmoja aomba nafasi awe ndo Bilali yeye, mwingine mkamataji funguo yeye, ili mradi kwa hakika imekuwa misikiti ni sehemu ya fujo sasa, baada ya kuwa amara Allahu an turfaa, Mwenyezi Mungu ameamrisha atukuzwe, wa yudhkara fiha ismuhu, na litajwe humu jina lake. Sasa imekuwa ni ugomvi, watu kila mmoja anaania madaraka, hasa ukienda juu hapo, hapo ndio penye hatari zaidi hapo. Msoma adhana hajui kabisa kabisa namna ya kuwaita watu kwenye ibada, anasoma makosa, anaambiwa itabidi jambo hili uliwache, asema mimi hapa ndio sehemu yangu ya kupata posho, mimi hapa. Amestaafu kazi huko serikalini, sasa kila kabua magwanda kabisa, mlala kijambo, kakimbilia sehemu sasa, hakuna sehemu nyingine isipokuwa ni sehemu ya usoma adhana. Sasa mwanzo kabisa alikuwa ni hakuna muda kabisa, msomaji adhana ni nani kabisa kabisa, mimi nikasome adhana iweje, baadaye niwe nani? Hatimaye sasa wakatoka makazini, wanawania kabisa kabisa sehemu za mbele, na kuwaje mambo hayo. Imekuwa ni kama sehemu kabisa za kuombea, mtu ana aya zake mbili tatu, hizo imekuwa ni za kuweza kukalia uimamu, ana sura zake mbili tatu ni za kukalia uimamu apate chochote kabisa. Fujo mtindo mmoja, watu wanagombaniana mihrabu kabisa kabisa. Lakini alipokuwa mwanzo huko alikuwa na muda na anaona watu wapuuzi sana kabisa, wa ata qalilan wa akda, na akati kidogo kabisa, na baadaye akachoka katika mambo ya ibada, akisema kwamba afukuzwe kule, ina maana ndo mambo ya ibada tena, basi anaacha kabisa kabisa. Puuzi gani? Si hapo hayo mambo kabisa kabisa, kama Abdullah bin Ubay bin Salul alipoambiwa kwamba hakuna ruhusa Abdullah ya kusimama tena, si alitoka bwana na maneno nje ya msikiti, hakuna tena ibada kabisa. Mambo gani haya? Usidhani kwamba mambo yamemalizika, yanakwenda kabisa kabisa na dunia. Wa ata qalilan, akatoa kidogo au akatii kidogo kabisa. Wa akda, khalaf, baadaye kakata kabisa kutoa au akachoka katika mambo ya ibada, katika amri za Mwenyezi Mungu kachoka kabisa. Aindahu ilmu lghaibi, anaulizwa na Mwenyezi Mungu, je, anayo elimu ya siri yeye? Fahuwa yara, akaona mbele mambo kwamba yako mazuri kabisa, mpaka mtu anaacha mambo ya ibada, anachoka kabisa kutoa au anachoka kuwasaidia wenzake. Amekwisha kuona mbele kabisa kabisa cheti chake kwa Mwenyezi Mungu kabisa kiko kadhaa, we utaingia peponi na hakuna kabisa kuchoka humo, huingii kabisa motoni. Si kwamba utaingizwa motoni usafishwe baadaye utolewe, hapana. Aindahu ilmu lghaibi, je, kwake yeye kuna elimu ya siri? Au huyo mpiga ramli huyu, kwake yeye kuna elimu ya siri? Fahuwa yara, akawa anaona kabisa kabisa habari zilizoko mbele baadaye kwamba yeye hata akifa mambo yatakuwa mazuri. Am lam yunabba, au hajajulishwa kabisa kabisa, bima suhufi Musa, kwa zile habari ambazo ziko katika saifa za Musa, Taurati.
Habari gani hizo? Tutaona mbele. Wa Ibrahima, na hajasimuliwa mtu kuhusu mkasa wa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, hajaona bado, hajaona kabisa kabisa kwenye Qur'ani habari za Nabii Musa tangu utotoni kwake, kuzaliwa kwake, alipoenda kwa Firauna, mambo yakoje, alipopewa utume, hajapata mtu habari kama hizi. Wa Ibrahima, na kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim, alladhi wafa, Ibrahim ambaye alitekeleza amri zote za Mola wake mpaka ule mtihani wa kumchinja mwanawe. Inni ara fil manami, anamwambia mwanawe, nakuona usingizini, anni adhbahuka, kwamba nakuchinja mwanangu, fandhur madha tara, hebu tupa mtazamo, angalia unaohisi vipi wewe. Qala ya abati fa'al, mtoto kwa kuwa ameshiba tauhid anamwambia baba, fanya if'al ma tu'mar, fanya lile ambalo umeamrishwa na Mola wako. Hii si kwamba labda pengine unatamani wewe ru'ya juz'un min 46 juz'an min an-nubuwa, ni sehemu katika sehemu ya utume hii. Hii sio bure kabisa. Hili ni jambo ambalo umepewa na Mola wako. If'al ma tu'mar, fanya lile ambalo unaamrishwa na Mola wako. Satajiduni insha Allahu sabiran, utanikuta mtoto wako mimi ikiwa ni mwenye kusubiri. Fanya baba, hakuna wasiwasi. Kampeleka jangwani huko. Bas Nabii Ibrahima ananyoosha mkono wake sasa, shingo tayari. Nadainahu an ya Ibrahima, pale pale tulitoa tangazo tukamwita, we Ibrahim, qad saddaqta ruya, ama hii ndoto umeithibitisha ni kweli. Wafadainahu bidhibhin adhim, kwa hiyo pale tukamkomboa mtoto huyo kwa kichinjo ambacho kinatoka juu. Basi je, habari kama hizi mtu anakuwa hata yani unashangaa kabisa kabisa jinsi Waislamu wanavyoishi kabisa, wengi katika Waislamu jinsi ya vile ambavyo wanavyoishi na kuwe ufahamu Uislamu wanavyofahamu kifinyu finyu kabisa. Na ukiangalia habari za Mwenyezi Mungu kama hizi, mtu anakuwa hajapata bado au ndo anayo elimu ya siri kwa mujibu wa vile ambavyo anafanya yeye, ayuko right kabisa kabisa. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahima alladhi wafa, na Ibrahim ambaye ametekeleza amri zote za Mola wake ambazo amejaribiwa pia. Habari gani hizo ambazo zilizoko kwenye saifa za Musa na zilizoko kwenye saifa za Ibrahim? Allah taziru waziratun, habari zilizopo ni kwamba hawezi kubeba kabisa kabisa mbebaji wa makosa. Wizra ukhra, akachukua ana mzigo wa madhambi umemwelemea kuliko makontena 100, anakwenda nayo mtu kwenye mahshari, halafu itokezee abebe mzigo mwingine juu. Allah, kitu hicho hakitokezei. Allah taziru waziratun wizra ukhra, hatobeba kabisa mbebaji mzigo wa mtu mwingine wa madhambi. Wa laisa lilinsani, na ajue mtu kabisa hakuna kwa yeye binadamu illa ma saa, isipokuwa lile ambalo amelifanya yeye mwenyewe katika juhudi aliyoitoa. Ukipoteza juhudi yako kwenye mpira na pesa zikavuja mfukoni, ukipoteza pesa zako kwenye wasanii na pesa zikatoka tu mfukoni, ukipoteza pesa zako zaidi kwa hawa wapiga madufu hawa, zikawa zinavuja tu zinavuja tu pesa zako, basi kwa hakika ujue ya kwamba wa laisa lilinsani illa ma saa, hapewe chengine mwanadamu isipokuwa kile ambacho alichokifanyia juhudi. Wa anna sa'yahu, na kwa hakika juhudi yake hiyo saufa yura, itakuja kuonekanika baadaye huko amama Allahi. Na linalo tisha zaidi, thumma yujzahu, ikisha Mwenyezi Mungu atamlipa mtu huyo aljazaa al-awfa, malipo yenye kufaa, malipo yaliyo kamili yasiyopunguka kitu kabisa kabisa. Yaqulu ta'ala, katika aya hizi anasema Mola wetu aliyotukuka, dhamman, hali ya kusema vibaya kabisa, liman tawalla an ta'ati llahi, kwa yoyote aloipa mgongo taa ya Allahu subhanahu wa ta'ala, kutii kwake akawa hatii vizuri, fala saddaqa, akawa hakuweza kuamini kabisa, wala salla, wala hakuweza kuswali, walakin Lakini yeye kadhaba, alikanusha, watawalla, na akaipa mgongo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kutukuzwa kwake, kuheshimiwa kwake, ameapa mgongo kabisa kabisa, hana habari nayo, hakuamini vitisho kama hivi wala salla na wala hakuingia katika sehemu za ibada akatekeleza ibada akasali, lakini yeye kabisa kadhaba, alikanusha, watawalla, na akadharau kabisa kabisa, akapa mgongo maneno ya Allahu subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema maneno hayo katika sura Al-Qiyama aya nambari 31 mpaka 32. Wa ata qalilan wa akda, tamko hilo qala Ibn Abbas, amesema sahaba Abdullah ibn Abbas, ataa qalilan, ametii kidogo mtu, thumma qata'ahu, ikisha kakata njiani. Wakadha, na kwa mstari kama huo, kwa maana kama hiyo, na vile vile qala Mujahidun, alikwenda nayo al-Imam Mujahidu, wa Sa'id ibn Jariri, na Sa'id ibn Jarir amekwenda katika maana hiyo, wa Ikrima, na hata Ikrima na yeye pia amekwenda katika maana hiyo, wa Qatada wa ghairu wahidin, na zaidi ya mmoja wamekwenda katika maana hiyo. Qala Ikrima, Ikrima akaongezea nyongeza nyingine akasema wa Saidu, na huu Said, wao waliongezea nyongeza nyingine katika maana hiyo, kamathal alqaumi, wakasema ni kama mfano wa watu. Neno la tamko la Mwenyezi Mungu aliposema wa ata qalilan wa akda kamathali alqaum, kama mfano wa watu, idha kanu yahfiruna bi'ran, wakiwa mathalan wanachimba kisima, fayajiduna athna alhuf, wakakuta katikati ya shimo sakhratun, kuna jiwe, tamnauhum, jiwe gumu mno kabisa, mamba kabisa. Hasa kule kwetu shamba kule wanaweza wakachimba shimo la choo kabisa kabisa, mwanzo mwanzo ukapita laini, halafu katikati ukaja ukapata gumu kabisa kabisa, au mwanzo kabisa ukapata ugumu, halafu katikati ukapata laini, mwisho ukaja ukapata ugumu kabisa. Wengine wanakuwa wanaacha kabisa kabisa mashimo, mtu anakuwa anachimba pima moja tu, aende chini tena, shimo halichimbiki. Hata kwa mashine za kisasa hizi kwa kutumia umeme halichimbiki kabisa. Na ukiwa ni managezi kabisa ndo uliwezi kabisa kabisa, ukiwa ni mtoto wa kigari ndo kabisa, hasa watoto wa kimjini hawa, kwa mambo kama hayo ni tabu kabisa kabisa wao kuchimba mashimo kwa mao. Kwa hivyo wakakuta katikati ya shimo sakhratun, wakakuta jiwe tamnauhum, linawazuia kabisa min tamami al-amal, kutimiza kazi yao, au katika wale ambao wanawanga mawe, au kwa lugha nyingine ni kupandua mawe. Unagonga mawe kwa nyundo, unalipandua jabali upate mawe ya kupigia foundation kabisa kabisa. Wakati mwingine sasa unakutana na mamba kabisa, mpaka nyundo inalia, chuma kinalia kabisa, inaanguka kabisa kabisa kwenye mkono nyundo. Basi tamnauhum min tamami al-amal, inazuia kutokufanya kazi. Fayaqulun, hufikia wakati wakasema akidina, kwa hakika huku ni kutoka kwetu. Wayatrukuna al-amal, na wanaachilia mbali kabisa kabisa kazi ile, inakuwa hawaiwezi kabisa. Tayib, indahu ilmu al-ghaibi fahuwa yara. Katika kipande hichi Allahu anasema katika maana ya kipande hichi, inda hadha alladhi amsaka yadahu, hivi kuna kwa yule ambaye amezuia mkono wake khashyata al-infaqi, kwa ajili ya kuogopa kutoa.
Waqata'a ma'rufahu, na akakata kabisa kabisa wema wake. Anaulizwa, aindahu ilmu lghaibi, je, kwake yeye mtu huyu kuna elimu ya siri kabisa kabisa, annahu sayanfadu ma fi yadihi, ya kwamba atapotoa kitamalizika kilichoko kwenye mkono wake. Anayo elimu ya siri hivyo inamjulisha hivyo iliko mbele. Hatta amsaka an ma'rufihi, mpaka akajizuilia na wema wake huo. Fahuwa yara dhalika ayanan, akawa yeye anaona katika jambo hilo wazi wazi kabisa. Ai laisa al-amru kadhalika, jambo halikuwa hivyo kabisa. Wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, amsaka ani sadaqati, amezuia kutokana na jambo la kutoa sadaqa, wal ma'rufi wal birri, na kufanya wema, wasilati, na kuweza kuunganisha kati ya nyoyo, kati ya familia. Bukhlan, kilichomsababisha hivyo ni ubakhili kabisa, wa shuhan, na roho mbaya aliyokuwa nayo. Waqala ta'ala, na ilhali ya kuwa Mwenyezi Mungu amesema, wama anfaqtum min shay'in, na chochote mtakachokitoa katika kitu, fahuwa yukhlifuhu, Mwenyezi Mungu anakiwekea badala mbele. Wa huwa khairu raziqina, na yeye ni mbora kabisa wa wenye kuruzuku. Anakutangazia haya, anakuwekea chengine, halafu yeye ni mbora kabisa wa namna kukuwekea chengine kabisa katika mambo ya riziki. Katika tamko lake aliposema, am lam yunabba bima fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi waffa, qala Sa'id ibn Jarir ay balagha jamia ma umira bihi, alifikisha au amefikia katika mambo yote aliyoamrishwa na Mola wake. Na katika tamko wafa, manake lillahi bilbalagh, alitekeleza Nabii Ibrahim mambo yote kwa ajili ya Allahu subhanahu wa ta'ala, yale ambayo ameamrishwa. Tayib. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Allahu subhanahu wa ta'ala katika kuongezea mchango wa Ibrahim alladhi wafa, amesema ikumbukwe habari yake Ibrahim. Wa idh btala Ibrahima, kumbuka pale ambapo Allahu alimjaribu mja wake Ibrahim bikalimatin, rabbuhu bikalimatin, alipomjaribu Mola wake kwa maneno, fa atammahunna, akatimiza yote kabisa. Qala, baada ya kujaribiwa mitihani mizito mizito ambayo kwa kiumbe wa kawaida hayawezi, baada ya kupasi akaambiwa sasa, inni ja'iluka linnasi imaman, mimi kutokana na kupasi huku na kufanya wewe ndio kiongozi kabisa kabisa, na huwezi kabisa kabisa ukapewa uongozi mpaka Mwenyezi Mungu akupitishe kwenye mitihani kwanza, akuone, akutazame kwanza. Unaweza kusubiri iwapo itatokezea challenge yoyote katika jamii zako kabisa, unaweza kusubiri, unaweza kuvumilia katika msukosuko mtakaowajaribu. Pengine anaweza kukuletea ugonjwa maksudi, kukupima tu, kukujaribu tu, kukutazama tu. Ukifeli unakuwa umekusha kabisa, hufai kabisa katika uongozi. Lakini ukusubiri kabisa, ukifunga moyo wako, ndo pale Mwenyezi Mungu baadaye anakuinua na kupandisha daraja. Tayib. Kwa hivyo thumma auhaina ilaika Muhammad, nawe kisha sisi tukakufunulia wahai, maneno maalum ya nini? Anittabi millata Ibrahima, fuata mwenendo huu wa Nabii Ibrahima huu, ufuate, mfuate alivyokwenda huyu katika kumwaminia Mola wake, katika ibada zake, mfuate namna alivyokwenda mtume huyu. Allah taziru waziratun wizra ukhra, tamko hili ai kullu nafsin, kila nafsi ya binadamu, dhalamat, iliyodhulumu, nafsaha, nafsi yake hiyo, bikufrin, ikaitumbukiza nafsi yake kwenye ukafiri. Kwa kila mtu nafsi yake aliyoendekeza umbea, aliyoendekeza pumbao la mpira, aliyoendekeza pumbao la miziki, usanii, madufu hayo, au shay'in min adh-dhunubi, au kitu katika makosa, fa innama alaiha wizruha, huyu ajue kwenye nafsi yake hiyo atakuwa na mzigo mzito wa madhambi umemwelemea. La yahmiluhu anha, hakuna yoyote Atakayeweza kuubeba mzigo huo ahadun, kupitia nafsi yoyote kabisa hawezi kubeba. Kama qala, kama alivyosema Allahu, wa in tad'u muthqalatun ila himliha, hata kama kwenye uwanja wa mahshari pale unakwenda kwenye hukumu, watu wote dunia nzima, tangu walipoanza Nabii Adamu mpaka binadamu wa mwisho, angalia fujo ile litakalokuweko. Hata umwite fulani, njoo nibebe mzigo wangu, la yuhmal minhu shay'un, hatobebewa mtu mzigo wake hata kidogo. Walau kana dha qurba, hata kama ulikuwa ni jamaa yako, ni mtu wa karibu, unamjua, mmefanya kazi pamoja, mmeajiriwa katika sekta moja, mulikuwa makamanda wa moja katika kambi moja, hata kama ni mtu wa karibu, hubebewi. Atampiga makelele vipi? Hubebewi kabisa mzigo wa madhambi haya, yanaangamia. Halafu akuje kubebewe thubutu. Yauma yafiru almar'u min akhihi, ni siku ambayo atamkimbia mtu kaka yake, halafu aje thubutu kabisa, jambo hilo haliwezekaniki. Kwa hivyo yatakiwa ujipange mapema kabisa hapa, kabla bado Mwenyezi Mungu hajachukua roho yako, kabla bado hajakuziba pumzi. Tumia muda wako kutafuta radhi za Mola wako. Soma kitabu cha Mola wako, natafuta nani wa kunisomesha mimi katika tauhidi hiyo. Tafuta mtu wa kuweza kukufundisha Qur'anil Karim, ambaye hatakubabaisha kwa ajili ya chakula, hatakubabaisha pengine kesho kutakuwa na maulidi sehemu kadhaa, kesho kutakuwa na madufu sehemu kadhaa, ani ibada haya tutapata kitu fulani. Hapana, tafuta mtu ambaye anaijua dini ya Mwenyezi Mungu vizuri, aweze kukufundisha kitabu Allahi na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uende ukasalimike akhira. Kinyume na hivyo, wa in tad'u muthqalatun ila himliha, hata mbebaji ambaye ataita labda msaada, ataomba msaada, anaangamia sasa, jasho lishamtoka mpaka linamfika kwenye pua, sasa anaangamia, mzigo anaenda chini sasa, mtu mzigo wa makontena wa madhambi umemelemea, anazama mtu chini, hata atake msaada, jamani njoni. La yuhmal minhu shay'u, hatabebewa kabisa kabisa mtu, walau kana dha qurba, hata kama atakuwa ni mtu wa karibu. Kwa nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kwa sababu kila mtu ana mzigo wake umemwelemea siku hiyo, ana jambo lake la msokota roho. Vipi ataweza kuokoka na adhabu ya moto wakati ule? Na kule ndo milele sasa, si kwamba baadaye mtafufuliwa tena. Kule ukendo ukimalizika ndo ushamalizika. Ukiingia motoni kwamba umekwisha, na kuingia peponi umekula raha zako, hakurudiki wala hakuombeki nafasi, labda pengine Mola wangu nipe nirejee tena, hakuna kabisa. Muda ndo huu. A'udu min hunaka ila huna wama adraka ma huna, huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam maktubun ala babiha albirru la yabla wadhanbu la yunsa waddayanu la yamut i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu wa kullu ibni adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadi'u wada'i'uhu wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.